Wakati mwanadada ambaye anajiita ni tajiri namba 2 Tanzania ukimtoa Diamond Platnumz, hapa anamzungumzia Diva, akiendelea kujitapa na kujigamba kweli kweli, tayari mambo yameshaanza kumharibikia baada ya skendo za utapeli kumweka matatani na hatimaye kufuatwa na polisi. Siku za hivi karibuni Diva ametambulisha duka lake huko kwenye mtandao wa Instagram ambalo amelipatia jina la Shop at Diva, ambapo watu wengi wakawa wameamini, na mara nyingi amekuwa akitoa mirejesho kwamba ameuza, mara anaweka magauni 5 ndani ya masaa 3, anaandika kwamba sold out, kwamba yameshanunuliwa yote. Kwa hivyo watu wakawa wanamfuatilia Diva na kuona kwamba okay, kumbe ni mfanyabiashara mwenye mafanikio na anaaminika na watu wengi, na ndio maana amekuwa akiposti biashara zake zimekuwa zikiisha kwa haraka. Lakini hana physical shop, yani ukitaka bidhaa za Diva utazipata online peke yake kwenye page ya Diva ama kwenye page ya hilo duka lake la mtandaoni la Shop at Diva, lakini duka la kwenda we mwenyewe kuchagua vitu physical hakuna. Sasa kuna mama mmoja ambaye sio mkazi wa hapa Bongo amepigwa na kitu kizito kichwani na Diva baada ya kuagiza mzigo na mwisho wa siku mzigo wenyewe usifike na mpaka kuyazua hayo ya kuletea na polisi ofisini. Kuna chats ambazo zinaonekana hapa ambapo tunaona kwamba huyu mama anasema kwamba nimetuma sasa hivi ya kutolea 40,000. Diva akajibu asante sana. Then tunaona muamala hapa wa World Remit transfer receipt, ambapo transfer number inaonekana, alafu pesa ni kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania ambazo zinaonekana zimetoka kwa mtu kuja kwa Diva. Kitu ambacho kilinunuliwa ilikuwa ni abaya, lile magauni yale ambao Waislamu waga mara nyingi wanapenda sana kuyavaa. Sasa huyu mwanamama alikuwa ameagiza. Message nyingine hapa tunaona imeandikwa kwamba make sense a bit, might be not exactly but should be fine. Asante, let me know ukiwa tayari. Sawa, morning, ndio naamka. Pole sana, baadaye basi. Hizo ni baadhi ya chats ambazo walikuwa wanazungumza hawa wawili. Poa, asante sana. Nitampa namba yako, my cousin atakupigia. Nitampanga the easiest way kukutana. Huyo ni mteja ndiye ambaye ameandika hivyo, na Diva akajibu sawa love, I'm sure you're gonna love them. Then akamalizia kwa kusema ni mazuri sana, na mteja akasema, akaendelea kumtumia ujumbe hi Diva, lakini hapo hatuoni tena majibu. Sasa issue iko hivi. Unaomba bwana, leo polisi wameweza kufika ofisi za Wasafi kwa ajili ya kwenda kumtafuta Diva kwa kosa la utapeli. Polisi walivyofika Wasafi wakaambiwa Diva hayupo, labda wamfuate usiku kwenye kipindi chake cha Lavidavi. Mabosi wake sasa wakatoka nje na kuongea na polisi, wakamalizana nao kama ilivyo kawaida. Sasa kesi yenyewe ndio iko hivi. Hizo chati hapo mnazozisikia ndizo ambazo zimemuingiza Diva matatani. Ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, huyo mwanamama alivyoona Diva anatangaza ana duka, basi akaingia zake mkenge, akaamini kweli Diva ana duka, akamtumia pesa, mzigo ulitumwa. Sasa alivyoanza kudai mzigo wake akachezea block faster. Huyu mwanamama anayedai yeye anaishi Australia, basi alimtuma mdogo wake ili aweze kufuatilia huo mzigo kwa Diva. Mwenye kesi alimtafuta mpaka mganga wa Diva kumwambia amlipe, lakini mganga ana pesa, aitoe wapi? Kwa hiyo mganga hakuwa na pesa kuweza kumlipia mke wake, kesi ikaishia polisi. Sasa hapo nafikiri inatakiwa kuwa fundisho jamani, hakuna duka pale. Diva hana duka popote. Ina maana ukirogwa kutoa hela zako imekula kwako. Kitu kingine ambacho watu walikuwa wakijui ni kwamba Diva mara nyingi anafanya vitu kwa pressure ya watu, kwa sababu kuna kipindi ambacho alikuwa karibu na yule mwanadada anayeuza mabaibui, maabaya, magauni mazuri. Sasa katika kipindi kile pengine Diva alikuwa impressed na ile biashara, na vile vile alikuwa anataka kuonekana na yeye pia ni mtoto wa mjini, anajua biashara na nini, akaamua kufungua duka lake la mtandaoni na akawa ameposti sana maabaya. Anaposti yale magauni kama duka la yule wifi yake waliogombanaga mpaka wakaja kutrend mitandaoni. Hapa namzungumzia Trisha. Lakini cha ajabu ni kwamba kumbe hakuna cha duka wala cha nini, na watu wamekuwa wakiuliza duka liko wapi. Mara nyingi amekuwa akisema kwamba litafunguliwa soon, lakini mpaka leo hatuoni duka likifunguliwa.
Lakini pia hata yule wifi yake alishawahi kuzungumza na kusema kwamba kama ana jeuri kweli basi afungue duka physical watu walione, lakini Diva hakuweza kufanya hivyo. Na hapa nikiingia kwenye ukurasa wa Instagram nakutana na posti ya mwisho katika hili duka ni Mei 23, akiwa ameposti gauni moja ambalo ameliandikia bei yake ni 250,000 na amewataka watu ku make order. Na mara tangu Mei Diva amekuwa yuko busy, hawezi kuposti tena bidhaa, lakini pia hajawahi kuposti duka lake physical, wala hajawahi kuelekeza watu dukani kwake. Lakini pia hili duka lilikuwa linajishughulisha na uuzaji wa nguo, poda, mapochi. Tunaona ameposti vitu vingi, mawigi, vipodozi, hereni, vilemba, vibanio na picha nyingi ambazo utazikuta humu kwenye page ya mwanadada Diva ni zile picha ambazo anachukua kwenye mitandao mingine. Yani unakuta picha ya nguo mtu amevaa kwenye mtandao mwingine, basi ana screenshot anakuja kuiweka kwenye page yake. So watu wengi wakija huku huwa wanaamini kwamba hizi nguo amezipiga picha Diva, lakini ukweli ni kwamba sio kweli. Mara nyingi amekuwa akizichukua kutoka katika page mbalimbali ambazo zimekuwa zikiuza nguo, na ukiangalia hakuna models ambao wanaonesha ni wanafahamiana na Diva. Wengi ni models ambao wanaonekana ni watu kutokea nchi za huko mbali, maana hizi nguo zinaonekana ni nguo za nyingine za Wamarekani wamevaa. Anachukua picha ambazo zinaonekana kabisa ni from web, amekuwa akiziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nikukumbusha, Diva ameshakuwa na kashfa za utapeli kwa muda sasa, tukianzia kwa huyo Trisha ambaye ni wifi yake waliyegombana. Alishawahi kumshutumu kwa kumtapeli kiasi kikubwa sana cha pesa, lakini Diva japokuwa ameweza kusemwa sana mtandaoni kuhusiana na tabia yake ya utapeli, lakini hajaweza kuacha kabisa. Yani mpaka leo amekuwa akiendelea kupata hizo shutuma ama tuhuma za kutapeli watu. Sijui ni nini kinachomfanya Diva awe na uso mkavu kiasi cha kushindwa kuacha kuchukua vitu vya watu. Unajua sometimes unaweza ukawa labda hana nia hiyo ya kumtapeli mtu, lakini kile kitendo cha yeye kushindwa kutoa kitu ambacho ameahidi ndio hapo sasa anapokuja kuitwa tapeli. Mara kadhaa Diva ameshaonekana ama ameshapata hizo tuhuma, lakini haonekani kubadilika. Haya, sasa tukija kwa mume wake, naye hata hivyo hana pesa za kuweza kulipa ama kumlipia mke wake madeni ambayo anasadikika nayo, na si deni moja, na madeni mengi, ila wengine tu anaamua kukausha, lakini kwa sababu pengine madeni yao sio makubwa ama wajui waanzie wapi, ama wengine wanaona ni usumbufu tu, ni heri wakakaa kimya tu ili karma imshukie Diva. Na mpaka hapo mimi nafikiri utakuwa umeshajifunza mambo haya mitandaoni bwana. Unatakiwa uelewe kwamba mtandao kuna watu wanacheza sana na mitandao. Unaweza ukaishi maisha ambayo ukajiona wewe peke yako ndio loser, lakini kumbe kuna maluza wengi sana zaidi yako ambao wao huwa wanatumia kivuli cha vitu feki feki, ku fake life, kujifanya wao ni matajiri, wana mabiashara makubwa, kumbe ni hohehahe tu kama sisi hapa. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.